Ni wasaa mwingine tena ambao tunakusogezea update hii hapa. Masaa matatu yaliyopita mwanamuziki Diamond Platnumz ameshare picha akiwa na Chris Brown kwenye ukurasa wake wa Insta story. Hii ndo itakuwa kolabo yake kubwa kuwahi kutokea tangu muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania uanzishwe. Anakwenda kuweka alama kwenye ramani ya muziki wa Bongo. Ngoma inayofuata baada ya Mapozi ni ujio wa ngoma yake mpya na mwanamuziki Chris Brown, msanii mkubwa huyu kutoka nchini Marekani. Ameanza na nyimbo ya Mapozi akiwapa shavu Mr Blue pamoja na Jay Melody, na nyimbo hiyo mpaka sasa hivi Kenya iko namba 1 on trending, Rwanda iko namba 1 trending, Nigeria nyimbo hiyo ipo namba 1 trending, Congo iko namba 2 trending, Uganda nyimbo hiyo ya Mapozi inashika nafasi ya kwanza. Lakini pia kwenye all digital platform kadha wa kadha nyimbo ya Mapozi imeendelea kufanya vizuri.
Sasa Diamond Platnumz anasema sasa hivi anajipanga kwa ajili ya kuachia ngoma yake mpya na mwanamuziki Chris Brown kutoka nchini Marekani. So mashabiki wanaweza wakapata video ya Mapozi au wakapata nyimbo ambayo amefanya kazi na mwanamuziki Chris Brown. Mwaka 2024 utakuwa ni mwaka ambao atakwenda kufanya mapinduzi ambayo hayajawahi kutokea, hivyo mashabiki wataenjoy mziki mzuri. Mwaka 2024 utakuwa ni mwaka ambao atakwenda kufanya mambo makubwa.
Diamond Platnumz anasema hii ni surprise ya kwanza ambayo amekuja kuwa surprise mashabiki zake ambao wamekuwa na hamu ya kusikia nini Diamond Platnumz anakwenda kukifanya kwa mwaka 2024. Tumeona pia kwa upande wa Marioo ameanza na ngoma yake ya Away. Sasa kwa Diamond Platnumz yeye akaja na ngoma yake ya Mapozi, na hii ni ngoma ya pili ambayo Diamond Platnumz amewahakikishia mashabiki zake kwamba huu ni mwaka ambao atakwenda kuiheshimisha Bongo Flava hususani duniani huko. Na kama unavyofahamu Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri takriban kama miaka 15 hususani kwenye kiwanda hiki cha mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Licha kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii namba 1 ambaye anaongoza kuwa na tuzo nyingi zaidi hapa nchini Tanzania, na ndiye msanii ambaye anamiliki utajiri wa hali ya juu kuliko msanii mwingine wa aina yoyote. Sasa hii ni surprise ambayo mashabiki wanatakiwa kukaa kwa kutulia ili kuhakikisha kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya kwa mwaka 2023. Sasa Diamond Platnumz anasema kolabo hii ya Chris Brown itakuwa ni kolabo ya international ambayo haijawahi kutokea, hasa ukiangalia kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Wasanii wa Nigeria ndio wamekuwa wakipata nafasi ya kufanya kolabo na mwanamuziki Chris Brown kutoka nchini Marekani. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, hii inakuwa ni kolabo yake ya kwanza kufanya kolabo na mwanamuziki mkubwa zaidi duniani kama Chris Brown. Licha ya kwamba Diamond Platnumz amefanya kolabo nyingi sana hasa ukanda huu wa East Africa, na kwa upande wa nchini Marekani Diamond Platnumz tumeshuhudia aliwahi kufanya kolabo na mwanamuziki Rick Ross pamoja na Neo na wasanii wengine ambao aliweza kufanya nao collaboration. Licha ya kwamba kumekuwa na tambo nyingi sana kwa mwaka huu tangu umeanza. Harmonize kwa upande wake akitamba kwamba huu ni mwaka ambao atakwenda kufanya mambo makubwa ambayo haijawahi kutokea. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz anasema hii ndiyo itakuwa funga mwaka kwa mwaka 2024. Lakini pia Diamond Platnumz amewahakikishia mashabiki zake kwamba kuna korabo nyingi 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 ambazo zitakwenda kutoka mwaka huu. Kuna korabo ya Burna Boy, Davido pamoja na Wizkid, lakini pia kuna korabo ya Snoop Dogg Dogg Doggy, yupo Busta Rhymes, Akon na wasanii wengine ambao Diamond Platnumz ametoa exclusive kwa mashabiki zake kwamba huu ni mwaka ambao atakwenda kuachia mawe mengi ya kuliheshimisha taifa kwa mara ya kwanza kabisa.
Harmonize ameachia korabo yake masaa 24 mpaka sasa hivi nyimbo hiyo ya I Made It imekuwa na mapokezi mabovu tofauti na matarajio ya mashabiki zake waliokuwa wakikesha usiku na mchana wakisubiri nyimbo hiyo ya Harmonize pamoja na It's Bob Shmurda pamoja na Bien kutoka nchini Kenya. Nyimbo imetoka lakini mapokezi yake yapo low sana, tofauti na mapokezi ya nyimbo ya Mapozi ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Harmonize amekuwa akihangaika sana kufanya collaboration za nje, lakini bado uwezo wake ni wa chini sana, hivyo anatakiwa kujipanga au kukaa kwa muda mrefu sana kwenye game ili kwanza kukubalika nyumbani na kisha nje ya mipaka Tanzania. Na watu wengi sana wanasema kwamba kinachomponza mwanamuziki Harmonize ni kutaka kushindana na Diamond Platnumz, na hii ndio inamharibia au kumpoteza kila siku kwenye ramani ya muziki, kwa sababu anataka kushindana na mtu ambaye tayari amekwisha fanikiwa kwenye kila nyanja ya muziki wake. Hivyo Harmonize ana sababu ya kuendelea kushindana na Diamond Platnumz. Anatakiwa kwanza kuendelea kujitangaza hapa Afrika Mashariki, lakini pia nchi za Afrika ya Kati bado Harmonize hajamaliza bado. Harmonize anakubalika nyumbani, lakini kwenye nje ya mipaka ya Tanzania Harmonize anakurupuka sana kutaka kushindana na Diamond Platnumz. Mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya Diamond Platnumz kushare picha hiyo akiwa na Chris Brown kwenye ukurasa wake wa Insta story
masaa machache yaliyopita? Je, kuna ujio wa ngoma yake mpya na Chris Brown?
Nini maoni yako? Harmonize ameachia ngoma yake mpya Made It, ngoma haijafika mbali. Diamond Platnumz naye anakwenda kudondosha ngoma yake mpya na mwanamuziki Chris Brown.
Ipi itakuwa ngoma kali kati ya korabo ya Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz au ngoma ya I Made It ya mwanamuziki Harmonize ambayo amefanya korabo na wasanii wawili kutoka Kenya pamoja na nchini Marekani?
Lakini pia una nafasi ya kusubscribe channel hii. Kama bado hujasubscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo. Comment yako hapo chini ni muhimu sana. Bye bye. Nami sina la ziada, nina sign out. Chao.